Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Wewe umefuata nini kwangu? Na nani amekuonyesha hapa ninapoishi?
Vipi, mbona unashtuka wewe?
Kama shauzi ya kupenda nkakosea moyoni, mara ukaanza visa vurugu vita mechi kitandani, nifanye siri tu za ndani, kumbe wapi ndo mwenzangu kizaizai, hata unitamani unapenda wenye mapesa shingoni tai, mikogo ya pwani wakawaka kama taa, leo tena hakuna. Nilikupenda sana ila moyo umezidiwa na visa, zile auti kila saa, leo tena hakuna. Mara narudi ghafla we nami na siwezi. Sorry sana, nilikupenda ila sema bye bye. Sorry sana, yamenishinda ila sema bye bye. Sorry sana, nilikupenda ila sema bye bye. Sorry sana, yamenishinda ila bye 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 ila bye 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 bye. Ole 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 ole. Au acha nilinge nami moyo utulie, mara upendwe uvimbe, saya malavu wambie. Ole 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 ole. Delta Voice Classic. I see you.
Jamani, naona mnaendelea kuburudika. Tuna wageni wengine ambao wameingia. Tuna Cleopatra, rafiki yangu mpenzi, lakini pia tuna Mr. and Mrs. Desmond pia wameingia sasa hivi, na nafikiri tunaanza shughuli yetu rasmi, na nitamuomba kwa heshima na taadhima Mr. Desmond awe MC wetu wa siku ya leo.
Asante mheshimiwa. Habari za jioni jamani. Sio profession yangu sana, lakini kwa sababu Diana pamoja na mdogo wake wamekuwa a very good friends to our family, mimi na mke wangu Dr. Susan. Kwa hiyo tutajaribu kuendesha hii function ili iweze kufana. Imependeza sana. Sasa ningependa tufanye tukio la haraka haraka kwanza la kuweza kumkaribisha Rebecca. Ningeomba mfanyakazi mwenzangu Special Agent Cleopatra uweze kutufungulia champagne wakati huo tukiwa tunasindikizwa na studio. Karibu sana afande.
Ha, ha, ha. Tumeuona mkono wake Bwana.
Tupige makofi.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Yes.
Kufunguliwa. Okay. Safi. Naitwa Rebecca akiwa yuko na mchumba wake Ziggy. Pige makofi jamani, mbona makofi hatupigi? Mshangilie mfanyakazi mwenzangu. Safi, makofi jamani. Champagne yetu haina kilevi, kwa hiyo tunaomba kila mtu aweze kusogeza glasi yake na aweze kuwekewa champagne. Nataka kuniruka mfanyakazi mwenzangu. Ningependa kutoa angalizo kabla hatuja kunywa hii champagne. Champagne hii imefunguliwa maalum kwa ajili ya kuzaliwa hawa mapacha wawili Diana na Rebecca, na vile vile tungependa tuseme kitu kwa ajili ya toast hii ya hii champagne. Na mimi nisingekuwa msemaji sana wa hiki kitu, ningependa nimsogezee microphone mzee mwenzangu Bwana Ziggy aweze kupropose toast kwa ajili ya mchumba wake Rebecca. Tafadhali. Okay, basi kwa sababu I'm honored kuambiwa niendelee, naomba kila mtu atashika glasi yake na atainyanyua juu, kila mtu tuione. Nadhani kila mtu amepata. Yes, thank you my wife Susan. Huyu anaitwa mke wangu Dr. Susan. Na kila mtu amenyanyua glasi yake juu. Naomba tuseme hivi, tasema after mimi ninavyosema: kwa maisha marefu yenye furaha na amani ya Rebecca na Ziggy. Si tumeelewana? Okay, 1 2 3. Kwa maisha marefu ya furaha na amani kwa Rebecca na Ziggy. Cheers. Studio.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, dear one. Happy birthday to you.
Yeah. Happy birthday, dear her. Happy birthday to you. Wapeta.
Happy birthday to dear one. Happy birthday to
Kwa sababu huu ni polisi, inabidi yale pia.
From good friends and true. From old friends and new. May good luck
Jamani, msikasirike, nimekula keki mbili kwa sababu tulishawahi kukutana na mchumba wake Rebecca katika kazi zetu. Akasema pia nile keki moja kwa niaba ya msaada wa namna moja ama nyingine tuliowahi kumpatia katika kazi. Okay, ningeomba sasa hivi rasmi zikatwe keki kwa ajili ya kulishwa Rebecca na mchumba wake Ziggy. Na tunaomba ukate kipande kikubwa kama kaka alivyokuwa mkubwa ili aweze kukila. Studio.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to dear one. Happy birthday to you.
Jamani, hichi ni nini? Naomba nisogeze microphone.
Jamani, huyu anapiga makofi watu.
Yes. Tupige makofi jamani, au mnaona wivu? Ngoja bwana Ziggy, ngoja bwana usaidiwe kidogo. Safi sana. Jamani, hii ni engagement ring ambayo bwana Ziggy ameamua leo anataka amvalishe mchumba wake Rebecca. Mimi naomba nisiwe mwongeaji, wakati tendo linatendeka nimsogezee microphone bwana harusi mtarajiwa.
Nakupenda sana Rebecca. Ningeomba ukubali kwa kusema yes kama kweli unanipenda. Na ikitokea ukasema hapana, basi nitakuwa nimempoteza binti mwenye thamani kubwa sana kwangu. Na vile vile wewe utakuwa umempoteza mwanaume anayekupenda kwa moyo wake wote. Ningependa tuishi mimi na wewe mpaka mwisho wa maisha yetu. Katika maisha kuna vitu vingi vya kukupa furaha, lakini furaha yangu nimekuchagua uwe na mimi. Rebecca, will you marry me?
Mimi sijaelewa hilo neno.
Uko tayari kuolewa na mimi?
Ndio.
Makofi jamani, makofi. Safi. Inapendeza, safi sana, safi sana. Unajua kupata bahati kama hizi katika maisha ni kitu nadra sana. Kwa hiyo naomba sasa hivi keki Rebecca uchukue sahani kumlisha keki kama ishara ya shukrani na kumwambia Ziggy kwamba unampenda na umekubali atakuwa wako wa kufa na kuzikana. Yes. Studio. Okay.
Tunafurahi, keki ni tamu. Naomba watu muendelee kuburudika na kunywa vinywaji. Ningewaomba sasa mkae kidogo. Ningependa sasa hivi kidogo nimkaribishe one of the biggest artists anaitwa Belto Classic aweze kuperform. Huyu ni rafiki mkubwa sana wa Bwana Ziggy. Yes, karibu sana Belto.
Asante sana Bwana MC. Yes, hii ni kwa niaba ya Bwana Ziggy. Mimi naye tumetoka mbali, nite darling nimwite hani, siniulize tangu mwaka gani, kwake hoi mitabani, navyompenda kabisa ndo picha na yeye nafanana, mapenzi burudani na sio vita, nielewe. Oh baby, furaha kwetu siku mchana, purukushani kuvutana, hatujawaza hata kuachana, tasubiri sana, mapenzi kwetu siku mchana, na michumbani mesha kwama, hatujawaza hata kuachana. Ndio hey, navyompendaga penzi shalinunua, kwake niko radhi, navyompendaga sana, kumuacha siwezi, navyompendaga penzi shalinunua, kwake niko radhi, navyompendaga sana, kumuacha siwezi. Oh, oh, yeah, yeah. Waga sometimes nikimsema na vimba kipenzi, tena kwa ukali sio ukali wa simba siwezi, mambo ya Pemba karafuu, kisha namchua hata miguu, tena nagopa nkimuumiza mara kanichukia, asija kanilani kesho kashindwa kumrudia. Oh, oh, baby, oh, oh, nikashindwa kumrudia Belina. Furaha kwetu siku mchana, purukushani kuvutana, hatujawaza hata kuachana, tasubiri sana, mapenzi kwetu siku mchana, na michumbani mesha kwama, hatujawaza hata kuachana. Dia navyompendaga penzi shalinunua, kwake niko radhi, navyompendaga sana, hata nikiugua kumuacha siwezi, navyompendaga nikiwa naye siongei, kwa penzi lake moto moto sichomoi, navyompendaga sana, oh, nampenda sana, hey, oh, sana, oh yeah, nampenda sana, ananipa ndomboro, ndomboro, kitaka tena nanipa, oh, ananipa ameniteka kiwa naye siongei, kwa penzi lake moto moto sichomoi, kwenye mapenzi safari nina enjoy. Oh, nampenda sana, hey, hey. Isaya Malaku ambie, hey. Belto Voice Classic. Whoa. Twende, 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 twende. Nampenda, mpenda, nampenda, mpenda, nampenda, mpenda, nampenda, mpenda, basi mimi nampenda.
Asante sana Belto, makofi. Makofi kwa Belto. Ametupa performance nzuri sana. Brother, utakula kipande chako kikubwa cha keki. Bwana jamaa ana kipaji kikubwa sana. Bila kupoteza muda kwa sababu nadhani watu wamechoka na sisi tulisema tafrija yetu hii ni fupi. Ningependa nimkaribishe Rebecca aweze kusema neno au na Ziggy kama wataongea kwa pamoja au wataongea wote, wanajua watajipanga vipi, lakini niwape nafasi hii na sisi tuwasikilize.
Anza wewe.
Habari za jioni mabibi na mabwana. I hope mko poa. Awali ya yote kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa uhai na tumeweza kufika. Pili niseme asanteni sana kwa kuja na kunipa company Cleopatra, asante sana. Desmond, shukuru sana brother. Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki. Asanteni sana.
Mwekee tu hapo hapo ataongea. Mshikie hapo. Picha tu
Tuvumiliane jamani. Hautosikika.
Sasa hapo nitaongeaje?
Bana, hebu ongea, haya ongea. Kwa hiyo unawachelewesha watu wakalala.
Mimi nawashukuru kwa kuja na Mungu awabariki. Mimi sina yule kaka ndio aliyenibaka yule pale mlangoni. Yule pale.
Wewe wewe. Rebecca. Rebecca. Una uhakika ndio yule aliyekubaka ndio yule?
Ndio yule namjua nikimuona.
Una uhakika kweli au unamfananisha?
Ndio yeye. Sasa mimi nimsingizie wa nini?
Sasa umekujaje? Umemwalika?
Mimi sijui nani kamwalika. Naomba kwenda ndani. Atarudi yule, atarudi.
Mpeleke tu ndani. Jamani, samahani kwa usumbufu.
Nyumbani kwako Adam. Hatuwezi kufanya hizi shida.
Blender my heart.
Siku hizi hizi kadri siku zinavyozidi kwenda na kuna mtu ambaye unakosa raha, yani muda wote haupo kwenye mood. Ndio maana nikasema leo nije mwenyewe ili tuongee mimi na wewe tu.
Nilivyo nikakuta kila kitu kimebadilika. Sijui kilichotoka wapi, nachoongea mimi watu wanacheka, wewe naongea nini? So.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana.